Bwana atafanya mambo. Mimi nikawa nacheka siku moja. Kuna wachungaji unakuta mtu akienda kuokoka kama ni mchawi wanamfukuza. Hebu sema mm. Nani sio mchawi hapa? Nani hajatoka kwenye familia ya wachawi? Nani sio mzinzi hapa? Hajatoka katika familia ya wazinzi? Nani sio kahaba? Hajatoka katika familia za makahaba? Sikiliza, Yesu wakati anakuja anaita watu kutoka kwenye makabila mbalimbali, kwenye familia mbalimbali, wote wote wanaoisikia sauti ya Mungu ni wana wa Mungu, hajalishi ni nani. Kamuulize Simoni mchawi aliyekuwa anafundisha watu uchawi, aliposikia injili inahubiriwa na Petro, si aliamua kuokoka? Sikiliza, hakuna dhambi ambayo inaruhusiwa kukaa kwenye maisha yako ukiamua kumtaka Yesu. Jamani, mpe Bwana Yesu makofi. Ukiikataa hakuna dhambi, lakini dhambi haiwezi kuondoka usipoikataa. Siku moja mimi ninahubiri kanisani kwangu, Roho Mtakatifu akafanya kitu cha ajabu. Nikasema maajenti waliotumwa leo kwa ajili yangu wasimame, maajenti wa shetani. Nikakuta mabinti wangapi? Watatu wanasimama. Nikasema hamjaelewa. Nasema maajenti waliotumwa wanazidi kusogea. Nikasema inawezekana hamjaelewa. Nasema maajenti wote waje hapa mbele wa shetani. Wakafika mstari mbele. Nikasema ninyi ndio maajenti? Ah, ndio mliotumwa. Nikamuuliza mmoja, wewe unafanya kazi gani? Anasema mimi naua watu. Sasa uliposema mchungaji, nimeamua kutubu. Amekuwepo miaka mingi kanisani pangu na ni mshirika. Sitaki hii hali. Bibi alinifundisha, mimi sitaki, nataka kuokoka. Yesu, mmeua wangapi? Anasema hata juzi mwanamke huyo mlienda kuzika huko, ni mimi nilimalizia kumuua, kwa sababu wakati tunakula nyama yake nilizidisha kula kwenye kitovu. Sasa anamtaka Yesu, naanza kumfukuzaje? Eh? Nikamuuliza mwingine na akaeleza ya kwake.